Unaenda wapi? Sijasema uondoke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue. Wewe mimi nipungue, bali wewe uongezeke, uongezeke sana. Mimi nipungue, bali wewe uongezeke,
Yesu wako wewe. Yesu wako wewe. Inua mikono yako juu. Yesu, ninakushukuru. Wewe Yesu ni mwaminifu. Wewe Yesu ni mwenye uweza. Tunakuhitaji sana Yesu. Tunakuhitaji Yesu mtenda miujiza. Yesu mwenye uweza. Yesu mwenye mamlaka. Yesu mwenye nguvu zote. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Upungue sisi Yesu, wewe ongezeke mtenda miujiza. Wewe ongezeke mfalme wa falme. Tunakuhitaji sana Yesu. Tunakuhitaji sana mfalme wa falme. Tunakuhitaji sana mwenye zote. Tunakubariki Jehova na kutukuza. Wewe uliye mwaminifu Jehova, wewe mwenye uwezo wa kila jambo. Wewe ulisikala wakulira yandala wakoseka. Tunakuhitaji Yesu. Tawala watu wa Yesu. Tawala Jehova. Tawala mfalme wa falme. Ninakushukuru Yesu. Katika jina la Yesu hai.
Yesu makofi mazuri.
Kwenye maisha yangu ongezeka.
Asante, Mungu awabariki. Jehova Jire, Mungu wa Israeli,
Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Kwenye maisha yangu Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna
Amen. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Tuendelee kuwaombea wapigaji wazuri hawa, wanatufaa kama kanisa. Usiogope njia ndefu. Narudia kusema, mwambie mwenzako ukitaka kufanikiwa. Narudia tena, ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu. Ninajua kuna njia ndefu na njia fupi, zote ni za kwako, usiziogope. Mpigie Mungu makofi mazuri. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Ukitaka kufanikiwa usiogope njia ndefu.
Hallelujah.
Watu wengi wamefaili maisha kwa sababu ya kuogopa njia ndefu. Watu wengi wanataka shortcut. Watu wengi wanataka njia fupi. Watu wengi wanataka njia za mkato mkato. Lakini ukitaka kufanikiwa katika maisha yako usiogope njia ndefu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe umeokoka, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mtumishi wa Bwana, uwe ni nani, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako usiogope njia ndefu. Uwe ni msichana, uwe ni kijana wa kiume au wa kike, uwe ni baba kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, ukitaka shortcut itakutesa.
Amen.
Huwa mimi naweza kuelewa kama mchungaji. Sema Mlipiana, simama. Naweza nikajua Mwalimu Mlipiana alikwepa michezo ya utotoni au hakukwepa. Nikimkuta Mwalimu Mlipiana anacheza inaita nini ile? Ile la kuruka hivi. Rede. Moja kwa moja siwezi kumhukumu, najua alikimbia wakati wa utotoni, hakucheza rede. Hawapo hao. Ukiona binti anacheza dama ana miaka 25, unaelewa binti huyu hakucheza utotoni, leo ndo anaona utoto umeanza. Ukiona mtu anaruka sarakasi, anainama hivi anabinuka, halafu namuone ayo na ana mtoto, wala usishangae, unajua ayo hakupitia utotoni. Jamani, amen.
Amen.
Sasa wana wa Israeli walipita jangwani kwa miaka mingapi? 80, 30, 20, 40.
40.
Wana wa Israeli wakapita miaka 40. Na walipopita ile miaka 40, wanasiolojia wanajaribu kuangalia kilomita zao kutoka Misri kwenda Israeli ni kilomita 612. Wanajaribu kubashiri 612. 612 ni sawa na kutoka hapa Magobeko yupo? Kutoka 612 ni kutoka hapa mpaka wapi? Arusha au Mbeya.
Yaani walikuwa na uwezo kutoka Arusha mpaka jamani mpaka Mbeya ni kilomita 612, zinaweza zikaongezeka kidogo kwa sababu Arusha ni kama kilomita 600 kama na 20 na Mbeya ni kama kilomita 600 kama na 30. Arusha kama 630 na Mbeya kama 600 kama na 25. Sasa wanajaribu kuangalia kutoka Misri kwenda Israeli kilomita hizo, lakini wana wa Israeli mahali hapo waliweza kutembea kilomita hizo kwa muda wa miaka 40. Sasa naomba nimuulize, samani kijana wangu, utanisamehe sana, Mushi, naomba uje hapa mbele mwanangu. Wewe anaitwa baba sasa hivi ana mtoto. Samani mwanangu, nataka nitoe tu ushuhuda halisi. Mnamuona huyu mtu? Naomba mpigeni makofi. Kutoka Morogoro umepanda mabasi mangapi?
Sijapanda basi lolote.
Umefanyaje?
Nilikuja nikiwa nafanya kazi Kwa mguu.
Kwa mguu. Huyu ametoka Mbeya mpaka Morogoro kwa mguu. Tayari gumzo. Wale wanaopenda vya rahisi ndio maana nimemsimamisha. Samahani mwanangu. Lakini wale ambao mnataka mafuta ya kupaka, mnataka perfume, mnataka nywele za bandia, ni za bandia zile? Zile za kuunganisha, mnataka nini zile? Mtajua wenyewe. Wale mnaotaka mafuta ya kupaka, yani kutoka Mbeya mpaka Morogoro, sasa ana duka la vipodozi. Na sasa ana mtoto. Na juzi tulikuwa na Magobeko kama sikosei, tulienda kuombea kiwanja chake. Kutoka Mbeya Tunduma, sio Mbeya, yani kutoka Mbeya kwenda Tunduma ni kilomita 100 kama sikosei. Kwa ukijumlisha ni 700 na kama na 25. Mwanaume ametembea kwa miguu kijiji kwa kijiji, pori kwa pori, akaingia mji wa Morogoro. Sasa akitembelea gari, huyu haitwi mchawi, ila amepambana na Yesu alikuwa upande wake, na nikampigia mchungaji wake Tunduma, akasema mbarikiwa. Asante sana jamani, amen. Sasa Mushi kama huyu leo akinunua semi watasema ni mchawi. Na kwa nini alitembea kwa mguu? Alikuwa anasajili line. Makambako anasajili line. Vijiji Makambako anasajili line. Anateremka anasajili line. Ruaha Mbuyuni anasajili line. Akakatiza bodi Mikumi. Mikumi akakata mbuga za wanyama. Doma. Doma wapi jamani? Melela, asante sana. Melela wapi? Choma nyama, akaziangalia nyama akaendelea na safari. Sanga Sanga akapita. Sanga Sanga akaingia. Jamani wapi? Mindu. Katoka Mindu kaingia wapi? Sio Mindu, umenidanganya, Madaganya. Akatoka Madaganya kaingia wapi jamani? Mindu. Akaona samaki bado. Safari haijafanya, haijafika. Akaingia wapi? Kagasanga. Akakatisha nini? Akakatisha nini? Akakatisha daraja. Akavuka daraja. Halafu akaingia wapi? Stendi ya wapi jamani? Ya Mafiga. Akasajili line. Halafu akaingia mtaa wa Cheli. Hapo kwa nani hapo? Msikiti wa Mahita. Alipofika pale sasa amefika Israeli, akatoa, akafungua duka, akaendelea. Sema amen. Watu wengi wanakwepa gharama. Watu wengi wanakimbia gharama. Hakuna kitu chochote duniani kisichokuwa nini jamani? Na gharama. Wana wa Israeli wakatembea kwa muda wa miaka 40, mahali pa kutembea mwezi mmoja. Wako wengi mndani. Nasara akatembea kutoka Arusha mpaka Morogoro. Alipoingia Gala Temple akakutana na binti mrembo. Dar es Salaam hakuona, Chalinze hakuona, si wapi mnajua wenyewe. Naomba Mtu mmoja nisomee Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 3. Kumbukumbu 8:2 mstari wa 3.
Imeandikwa hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 2 hata wa 3. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana,
Nawe utakumbuka njia nini?
njia ile yote yote Mungu wako aliyokuongoza miaka 40
Njia ile yote Mungu wako aliyekuongoza kwa muda wa miaka 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu yaliyo moyoni mwako,
katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu yaliyo ya moyoni mwako, kama utashika amri zake au si.
kama ashikazo amri zangu. Asante. Biblia inasema Mungu akawatembeza kwenye ile jangwa, Mungu akawapitisha ili awapime, ili awatweze, ili aangalie mambo yaliyoko mioyoni mwao. Mungu anatembea na wana wa Israeli kwa muda wa miaka 40 ili awapime, ili awatengeneze, ili awaangalie mambo wanayopitia, pambano wanayopitia, ili aweze kuwasaidia wanapotembea ndani ya miaka 40. Miaka 40, wapendwa, sio mchezo. Hivi watu wa miaka 40 mpaka 20, naomba msimame. Wa miaka 40 mpaka 20, naomba msimame. Sasa hujui miaka yako mpaka tukusaidie jumlisha 2 ongeza 2. Umeona, ndio kanisa hilo la jangwani. Naomba tuwapigie makofi mazuri. Siasa mkae. Hii rika hii ni rika inahitaji sana Mungu.
Amen.
Ilimchanganya Musa kwenye safari. Miaka 40. Sasa kutoka 40 halafu tunakwenda 80. Naomba tukae, tuwapige makofi watu wazuri hapo. Hao wote walizaliwa wapi jamani?
Jangwani.
Jamaa walizaliwa wapi hao?
Jangwani.
Narudia, walizaliwa wapi? Jangwani. Yaani kila aliyesimama alizaliwa jangwani. Mliobaki mlizaliwa Kanaani. Mliokaa chini mlizaliwa Misri. Kuna makundi mawili ambao hamkusimama, mliozaliwa wapi jamani? Misri. Ambao hamkusimama mlizaliwa wapi jamani?
Kanaani.
Kanaani. Mliosalia wote mlikuwa wapi jamani?
Jangwani.
Mlitembea jangwani mkiwa vijana kina rafiki.
Mstari wa 3. Akakutweza akakuacha uone njaa.
Akatutweza akatuacha tuone nini jamani?
Njaa.
Tuone njaa. Jangwani njaa ipo. Jangwani mateso yapo. Jangwani mafarakano yapo. Jangwani kushindana kupo. Jangwani kushinda kupo. Akawatweza wakapita kwenye lile jangwa. Ehe.
Akakulisha.
Isha kwa maana jangwani kuna milo ya miujiza. Mwambie mwenzako jangwani kuna chakula cha miujiza.
Jangwani kuna chapati ya miujiza.
Sema jangwani kuna chakula cha miujiza.
Jangwani kuna chakula cha miujiza.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jangwani sio mahali palele mama. Jangwani mahali pa kupiga magoti na kuomba Mungu, nile nini, nivae nini, nifanye nini. Jangwani unamtazama Yesu.
Amen.
Mkristo aliyeshindwa kuishi jangwani ni rahisi kufeli maisha. Lazima Mkristo utikiswe kidogo. Mkristo kama hajawahi lala njaa, si rahisi kumshuhudia Mungu yupo. Mwalimu amekabwa na majambazi, ameongezewa imani.
Amen.
Jamani, sawa sio sawa? Sawa. Jamaa walipovunja nyumba ikawa mlango wa kununua pikipiki. Yaani huyu jamaa sima baba.
Huyu jamaa unaona walivunja nyumba ikawa mlango wa kununua nini jamani? Wasingevunja nyumba asingenunua pikipiki. Walimuongezea akili, walimuongezea imani. Bwana asifiwe.
Amen. Akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua,
Akawalisha kwa nyama kwa mana usiyojua wewe wala wazazi wako,
apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu.
apate kumwambia mwanadamu haishi kwa mkate tu. Yaani kuna wakati Mungu anaingilia kati, yaani maisha yaliyoendelea kwa kaka yako, kwa baba yako, kwa shangazi yako. Kilosa, wakisha kuozesha hao wanapotea, unabaki wewe na kwini wako. Rahisi wazazi kuchangia si mahali, lakini kwenye maisha ni wewe. Vijana mpo, ukiona mwanaume wanakutunzia mke wako, wewe hujielewi. Mimi sitaki kutia moyo. Namshukuru Yesu kwa kweli mke wangu wamnunulia viatu. Namshukuru Yesu kwa kweli mke wangu wamnunulia gauni. Namshukuru Yesu wamnunulia cheni. Wewe mwanaume unajielewa kweli? Thamani ya mwanamke ni gharama yako wewe.
Amen.
Jamani sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Thamani ya Yesu Kristo ni kututunza sisi na kulea kwa mana ya jangwani. Sema amen.
Amen.
Yesu anataka kuwaonyesha mwanadamu hadi kwa mikate. Akili yao ilijaa mikate, ilijaa mambo mbalimbali. Yesu anaondoa mikate, anaingiza mana wasiojua baba zake, shangazi zake, binamu zake wako jangwani. Mungu anataka kujitolea utukufu, nami natangaza kwa jina la Yesu, wanapofika mahali wanadamu wamefeli, ukiwa jangwani usilie, Yesu mwenyewe anateremka mzima mzima. Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Kila kitu mama, kila kitu mama, ataondoka. Kuna washirika wa aina tatu. Kuna mshirika mchanga, mshirika wa kati na wa mwisho. Mshirika wa mwisho sio lazima kutembelewa, maana tayari ni mtu mzima.
Amen.
Lakini mshirika wa mwisho huyu mchanga, usipomtembelea sadini gani hii bwana? Haina upendo, haina amani. Unaelewa huyu ni mchanga, mpelekee sukari, mtie miezi 6 kisha achana naye. Nampenda ndege mmoja anaweka kiota juu. Kile kiota wanapozidi kukua wale watoto, anafanyaje? Anatoa majani, anatoa majani, anatoa majani. Na baki nini jamani?
Miba
Miba. Ataruka haruki?
anaruka.
Unaona afanye hivi, anakwenda. Wanamshirika naye akianza kukomaa, tunaanza kupunguza nini? Tuone upendo halisi.
Amen.
Upendo halisi.
Hallelujah.
Upendo halisi. Lakini mshirika mchanga ambaye hakui, ana nepi miaka 20, miaka 30, yuko FPCT, hakui, haongezeki, huyo mshirika ni hatari. Yesu anawapitisha jangwani ili wafike salama. Kuna mambo 10 au 9 ambayo Yesu au Mungu alitaka kuwafundisha wakiwa jangwani. Jambo la kwanza, walitaka wajue Mungu hawezi kumpoteza mtu jangwani.
Hallelujah.
Mungu alikuwa anawafundisha kwamba Mungu huyu hawezi kuwapoteza watu wake wakiwa jangwani. Kwa Mungu aliwaongoza safari yote, hakuwaacha. Mungu aliwachagulia njia. Tunapokuwa jangwani, huyu Mungu ninayehubiri habari zake, Mungu mwenye uweza, hawezi kukuacha njiani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapopita kwenye majaribu, kwenye mitikisiko, kwenye myumbo, wala usiogope. Huyu Mungu hajawahi kumtelekeza mtu njiani. Wamama wanazaa watoto wanawatelekeza barabarani, wanawatupa wengine chooni, wanawaacha mahali popote. Wanaume wengine wanatelekeza ndoa zao, wanaziacha. Lakini Mungu aliye hai hawezi kukuacha mpendwa, hawezi kukutupa mpendwa. Anajua njia yako, anajua mambo unayoendea, anajua mapito yake. Yeye Mungu anaweza, hajawahi shindwa. Usiogope, maana yuko pamoja nawe hadi ukamilifu wa dahari.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kukuacha njiani. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaje?
Amtegemeaye mwanadamu.
Amtegemee mwanadamu.
Moyoni mwake afanye pendwa, mwacha.
Amemwacha Bwana.
Hichi ndio Mungu anataka kuwafundisha kwamba huyu Mungu aliyemwamini hawezi kuacha njiani. Wale mliofunga ndoa, mliooa nini, ukiugua sana sana, unasikia nakuza ile mpenzi natoweka, mume wangu hivi huna ndugu? Ujue kabisa hapo amechoka. Huyo ndo nani jamani?
Mwanadamu.
Mwanadamu.
Hivi hakuna hata shangazi? Mke wangu nishafiwa baba na mama, hakuna kwenye ukoo hata mmoja, ila wakati wa raha hawatafuti. Jamani, sawa sio sawa? Ukiona baba ameuguza mama muda mrefu, aanza kuuliza, hivi huna mama yako mdogo? Na alikiri hapa katika nini?
Katika shida na raha.
Shida nini?
Na raha.
Hakuna aliyemlazimisha. Tena siku tunawapa karatasi na hapa mwenyewe kwa kusoma, na video inaonyesha na picha inaonyesha. Lakini Mungu aliye hai hawezi kukuacha jangwani. Jambo la pili, Mungu alikuwa anafundisha unyenyekevu.
Amen.
Mtu aliyepita kwenye majaribu kwa siku nyingi ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Ndiyo maana unaweza ukafanya shughuli zako hazifanikiwi. Mungu anajua huyu nikimuinua mapema atajichanganya. Wewe angalia mtu akipata hela kidogo. Yaani alikuwa hajawahi kunywa pombe, anaanza kunywa pombe. Alikuwa juu wanawake, anaanza kuwajua wanawake. Alikuwa juu starehe, anaanza kujua starehe. Maskini anajua starehe ndogo sana. Pesa. Sasa Mungu anawatengeneza taifa la Israeli ili awape unyenyekevu, ili akiinuliwa ajue ni Bwana amefanya.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako Bwana amekutendea muujiza.
Bwana amekutendea muujiza.
Mwambie nyenyekea. Walokole wengi tungekuwa matajiri, lakini mlokole akitajirika, naomba hapa isitokee, Mungu atusaidie.
Amen.
Muondoko unabadilika, sauti inabadilika, kiburi kinabadilika. Mwambie wewe ni tajiri, mwambie mwenzako wewe ni tajiri, ila usibadilike.
Wewe ni tajiri ila usibadilike.
Mwambie wewe mnyenyekevu.
Uwe mnyenyekevu.
Ndoa sio shida, matokeo ya ndoa. Sana kama hapa, samahani mwanangu Nasari, yaani sana namuona Flora kama malaika, Flora namuona kama Gabrieli. Sasa hivi wanaitana majina yote, hani, chapati, sufuria, ujazae moyo wako. Baada ya miezi mingapi sielewi mimi na Mungu anajua. Akipata utaratibu, nahisi kichefuchefu, asogea mbali bwana. Hezi kiinuka. Mimi napenda ndoa, hei inapopanda na upendo unafanya upendo unaongezeka.
Unaongezeka.
Napenda sana hiyo.
Hallelujah.
Lakini wengine hela zikipanda wanashusha mmoja, wanapandisha mwingine. Ni raha kutembea na mke wako, ni raha kuwa na mama, inalipa sana. Ukiona mama Legama alivyopiga pamba, mzee Legama alivyopiga pamba, mkitoka barabarani watasema wanapita wenye ndoa zao. Hii kuna ndoa unyenyekevu umepungua, mmoja spidi 600, mwingine 200. Nisubiri, utajua mwenyewe. Nisubiri. Jamani, wapo hawapo? Wakati wa raha tuko wote, wakati wa shida tuko wote. Maana Yesu akikupa unyenyekevu unashuka, unashuka kama Yesu Kristo alivyonyenyekea mpaka mauti ya msalaba, akafa kwa ajili yangu. Na wewe Yesu akikuinua, mwambie Yesu asante, umefanya yale yasiyowezekana. Bwana umefanya.
Amen. Hallelujah.
Kuna watu mnahangaika hapa, mnateseka hapa, mnapambana hapa, mlo wenyewe mnakata masaa 24, halafu mnainuliwa. Naona mama anabadilika kabisa. Naona mume wangu kama nilikosea, takuwa niolewe na mwanamume mrefu. Sasa ufupi wako unanipa balaa, unanikosesha raha. Ila wakati wa shida hukuona nini jamani? Hukuona ufupi. Ila wakati wa maendeleo ufupi unaonekana. Mama niheshimu, mimi nalipa. Hata kama mfupi mama nalipa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tulikuwa naye Moshi, tukinyanyuka tunaoga maji ya baridi, maji ya baridi, ya moto. Hapo tunatembea. Niko na Magobeko na mke wake. Unajifunza kwa mtu aliyefanikiwa, usijifunze kwa mtu aliyeshindwa. Jifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Tukiamka mapema sana, tulipoingia Moshi, mtoto wetu wa kiroho akapiga simu, uko wapi? Namba tunaelekea Moshi. Akasema mkifika sehemu fulani simamisheni gari. Tukasimamisha gari, akasema ingia hoteli hii. Nilishawafundisha washirika wangu, ikaribishwa ugenini, ukikuuliza nataka nini usijivunge, tamka. Sina za kufukia fukia maharage, hajakwambia maharage, achana nayo haya. Ukitoka mwani unakula matunda ya wapi? Sasa mwenzangu umekula maharage miaka 6, unataka nini?
Amen.
Chochote kile. Wewe unajielewa kweli? Baba unatumia nini? Kama mimi natumia nyama ya kuchoma. Na nini na ndizi, maana miunga nimeiacha nyumbani ndizi. Maji gani ya baridi? Kapewa. Watu wangu, huyu naye ndio hivyo, ukibarikiwa ndugu anakuwa wengi. Ukifanikiwa ndugu anaongezeka. Jamani, amen.
Amen.
Lakini Mungu anataka kuwafundisha nini? Hii unaweza kuandika Mathayo 18 mlango wa 4.
Mathayo
Jambo la tatu. Soma, unaweza kusoma.
Mathayo 18 mlango wa 4 imeandikwa.
Yaani utaandika kwamba kwa mara ya kwanza wakati umeolewa ndio somo la kwanza.
Amen.
Soma.
Mathayo 18 mlango wa mstari wa 4, basi keshayo
Basi yoyote afanyaje wapendwa?
Ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu Katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Nyie mnaofungaga ndoa, sasa hivi tunaimba tunawafungisha ndoa hapa, mkiinuliwa mnaona kama mashemasi takataka, mnaona kama nini, wazee wa kanisa hawafai. Hiyo itakula kwenu. Tuliowatangulia tumewatangulia, tumeona mengi. Nyie mabinti zangu mkiolewa msio wachoyo wachoyo nyie, shukeni, nyenyekeni, msiweke ugali chini ya chungu, wekeni ugali kwa unyenyekevu. Jamani, haleluya.
Amen.
Sio mmeolewa mabinti wengine mlikuwa hata mwelekeeleke hapa, Mungu amewainua amewapa wanaume, halafu baada ya siku mitatu, kaka Fumbo wewe, mimi naitwa mchungaji wewe. Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu ni tunda la nini?
Tunda la Roho.
La Roho. Anasema nyenyekeni kama watoto wa nini? Wadogo.
Yeah.
Eti kisa kao habari mchungaji, pastor habari yako. Pastor habari yako. Basi mimi sina mshipa aibu na kukamata tu. Mabinti zangu, wanawake mnajisahau. Lazima niwaambie mapema sana. Yaani ikuume sikuume na kuambia ukweli. Ukinyenyekea utainuliwa.
Amen.
Haleluya. Hata ungetembelea ndege bado wewe umeokoka, unampenda nani? Yesu. Hata kama utakuwa waziri, utakuwa nani, wazazi wako ni wazazi wako.
Wow. Amen.
Mimi pale nyumbani mama yangu alipokuja, nilikuwa nakaa na mama, tunanyosha miguu, tunabadilishana mawazo. Si mama yangu aliyenizaa, tunakaa tunanyosha mikono, ananielekeza. Na hapa napo nielekeza hapa pako sahihi kia pako ya kizamani hii, lakini namsikiliza. Unaelewa kabisa nacho nielekeza hiki kimeshapitwa nini na wakati, ila namsikiliza. Juzi mama yangu aliyenizaa ameingia 100 sasa, si 100 tisini mwenyewe. Nikamnunulia simu. Simu. Mama yangu mzazi simu. Sasa mwanangu naitikiaga wapi? Nikamwambia wewe bonyeza tungwa weka hapa. Hello. Dada yangu ananiambia, yani kwa kweli kaka yetu unajitahidi kwa kweli. Sasa huyu mama simu ya nini? Kama wewe mpe simu. Raha ya kuzaa ndo hiyo. Sasa na mimi raha ya kuzaa wanaangalia tempo tunapozesha raha.
Amen.
Amen.
Unatembea kwa Niko, unaambia Niko pika ugali. Unamwambia kabisa pika ugali nile. Unajua mchungaji, tafuta unga leo sitoki. Unaganda pale pale kama umefungiwa nini? Nienda kwa Shemu saa 2 usiku nikapiga hodi kwa Shemu dukani. Akaona gari imetua, hajawahi kunielekeza duka. Nimelijuaje? Mungu anajua. Maana kuna wengine ameonyeshaji maduka.
Amen.
No. Ehe. Shemu, habari yako? Mchungaji. Nikamwambia ndio, mimi ndo mchungaji. Samahani, ingia baba. Mapema maji ya bombani si yapo kwangu. Nataka maji ya nini? Ya dukani. Lita moja ya nini? Maana mwili wangu nadai lita moja nusu. Huu sio lita nusu lita. Haleluya! Jangwani. Kumbukumbu la Torati 8:11.
Imeandikwa
Kumbukumbu 8:11, Kumbukumbu 28 mlango wa kwanza pia. Soma baba. Mungu aliwafundisha utii.
8:11 imeandikwa hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako,
Jihadhari usije ufanye pendo ukamsahau Mungu wako
usije ukamsahau kwa kutokushika amri zake
kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake nazo kuamuru.
na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Yaani Mungu alikuwa anafundisha kwamba yani wasije wakaacha sheria ya Bwana. Wapendwa watakatifu wa Galilaya Temple, watu wazuri, watu wa muhimu. Mungu amekuumba, amekupa afya, amekupa biashara, amekupa wewe ni mfanyakazi wa serikali, wewe ni mfanyabiashara. Yesu anasema utakapoinuliwa usimsahau Bwana Mungu wako.
Amen. Hallelujah.
Adonai wanarekodi saizi. Hayo tunataka gari. Si tupe maelezo baba. Uliingia na pikipiki lako hapa alipo una gari. Gari ya nini?
Temple.
Tempo. Si tuletee jeuri. Kalihadia babu uliingia bila gari hapa. Sasa hivi una gari. IST was IST. Hiyo imepatikana wapi? Gari rafiki yangu George, sina mashaka naye. Huwa anamwambia baba nataka gari. Mimi mwenzako sijivungi vungi. Watoto wangu wakibarikiwa raha mstarehe. Unachagua chagua zako, wewe mwambie tunataka gari. Yesu ambaye nataka punda ambaye hajafanya pendwa. Hajawahi kufanya farasi ni punda. Punda hajawahi kufanya. Mimi gari ya kwanza kupanda namba E ya Kalihadia. Baba nipe leo tembelea namba B, D. Mimi natembea nini? E. Na mimi nimalize siku zangu salama. Mapema mjini, mzee umepata hii na mama ndio. Siku haikupita imepita. Imepita. 28:1.
28:1 imeandikwa, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana,
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza na kuyafanya maagizo yake yote
yote nikuagizayo leo,
yote nikuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote,
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya nini jamani?
Juu ya mataifa yote.
juu ya mataifa yote.
Yaani ukitembea jangwani ukatoboa ukakaa vizuri, Bwana atakutukuza.
Juu ya mataifa yote duniani,
yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia kwa kukupata.
na baraka hiki zote zitakujilia kina Yoktani. Baraka hizi zote zitawajilia wamama, vijana mlioko hapa. Atakutukuza, atakuinua, atakubariki.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Yaani ukitoka jangwani sio hatari. Sasa unatoka jangwani unakuwa mlevi mlevi tu, na kwa mzinzi mzinzi, utafanikiwa wapi? Toka jangwani watu wajue. Ukisema nimemuona Bwana. Sasa unaona sasa hivi Flora kiimba na upako umeongezeka. Ndoa sio mchezo.
Amen.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza, amenipa nasari. Wale mnaomaliza vyuo, chuo kikuu, inawezekana uko mzima wewe ndio wa kwanza. Jamani, sawa sio sawa?
Sawa.
Hamko hapa. Yaani wewe kuingia SUA, wewe ndio mtu wangapi? Wa kwanza. Uko jangwani SUA. Na lazima utoke SUA. Na ukishatoka watu watafuata foleni, kama kaka alisoma na mimi nitafanya pera, nitasoma. Unajua kinachotupa tabu wakati mwingine wewe mwenyewe hujasoma. Yaani unakuta tunapambana upendo katika Bwana. Ni kama maneno akasome hii miezi mitatu. Nikamwambia watoto wangu, mbona mama kavaa na nini?
Yo, yo, yo.
Kinaitwaje kile kiduku? Kinaitwaje kile?
Yo, yo.
Flora, kinaitwaje kile? Kile cha juu kile.
Kofia.
Kofia eh.
Crown.
Crown.
Mama kakipiga afu tumeweka sebuleni kabisa, mama kamaliza chuo kiko hivi. Kwa hiyo mtoto akamba angalia pale, mama ishapiga pale. Wakija baba ishapiga pale. Kwa watoto wanasema na mimi, na mimi, na mimi, na mimi. Tukitoka jangwani lazima watoto wajue Yesu ametutoa jangwani.
Amen.
Hallelujah.
Jambo la nne, Mungu alitaka kuwafundisha namna ya kumtegemea yeye.
Amen.
Kumtegemea Mungu ni jambo la muhimu sana. Mungu alitaka kuwafundisha kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu kuna nini?
Kuna faida.
Kuna faida. Shangaa wanafunzi wanamaliza chuo, unaenda kusumbua wazazi nyumbani. Pambana na hali yako. Yaani digrii unaenda kukaa unaangalia TV nyumbani. Unajielewa wewe kweli? Mwangalie alivyokaa. Yaani amekaa kabisa eti nikimaliza chuo narudi Biharamulo, narudi Sumbawanga, narudi Nyamizeze, narudi Bihalo, narudi Mbeya, narudi Sokomatola. Kina Lutu mbadilike. Yaani mimi nimekusomesha darasa la kwanza, darasa la saba, form 1, form 2, sina nini leo wenyewe, form 6, form 5, chuo. Dave, unajielewa kweli wewe? Halafu eti binti unakuja nyumbani kabisa, umemaliza form 4, unaniomba mafuta ya kupaka, unaniomba si mafuta ya kufanyaje? Tutakufa mapema, mtabaki wenyewe. Angalia mtaani. Umeshatoka jangwani. Uza viatu, uza maembe, uza sukari, uza machungwa, shona viatu. Kama mwanangu alitembea kutoka Mbeya mpaka hapa Morogoro, wewe umetembea mpaka wapi? Mwambie mwenzako umetembea mpaka wapi? Eti mtu mmoja anambia mchungaji, nimetembeza, nimechoka, kwa kweli haya ni maisha magumu. Kama wewe unamwambia mimi mwenzako nimeshatembea Kihonda nzima nikamaliza. Ngama ungetafuta mchungaji mwingine sio mimi. Kihonda cha Mwino, Mafisa, wapi Kingalu yote hiyo, kwenda magereza, kwenda Bigwa, kwenda wapi? Ndege wengi huko, kwenda si wapi. Sinakuja kuniambia hadi sigara utakayoniambia. Kuna mji mpya umetokea hapa. Ni kama mambo najichanganya, kaendelee na safari bado. Mawenzi nikipita pale wauza mboga mboga wote mawenzi wananijua mimi. Wauza ndizi wananijua. Nikipita tu pastor, pastor, ninunua mchicha pale, ninunua ndizi pale, ninunua matungwa pale. Sasa unaniambia nini? Alafu nakuja kuniambia hadithi. Jangwani tumeshapita. Mabinti mpo? Wale mnaosubiri kuolewa, nataka kuolewa. Unaolewa lini, saa ngapi? Pambana utoboe.
Amen.
Akiguta na nyumba anahamia na begi.
Kwani kuna dhambi gani? Kwani kuna dhambi gani? Eti mwanangu, ungemkuta fulani na nyumba, si unahamia na begi. Usisite mapema. Msichague miujiza. Mabinti, nunueni magari. Kilosa, ukimkuta binti ana gari, uwe na amani baba, acha udikteta, ingia kwenye gari, anza kuendeshwa. Halafu sasa Mungu umeniona, umeniona. Jambo la tano, Mungu alitaka kuwafundisha viwango vya imani zao.
Hallelujah.
Jangwani tunafundishwa viwango vya imani.
Amen.
Unajua kanisani usipokuwa na imani hutoboi. Wengine watasema mfuko wa maendeleo, wasema hawa wazoefu. Na ndio mwanzo kashangaa wale wachanga wanainuka, wa zamani tunashuka. Hiyo kanuni ipo haipo?
Ipo.
Wale wa zamani walishia jangwani, wapi wakaingia wapi?
Kanani.
Kanani. Si maandiko hivyo?
Sahihi kabisa.
Jamani, maandiko ya kuandikwa.
Imeandikwa.
Waliofika Kanani wako wangapi?
Wawili.
Nani jamani?
Caleb na Joshua.
Joshua na nani?
Caleb.
Na Caleb.
Na karibu.
Uwe makini, unaweza kubaki jangwani.
Yes.
Nenda na kanisa linavyotembea.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Wakisema mfuko wa maendeleo, usibaki nyuma. Unaona vijana wanatoa tu mfuko wa maendeleo, wanatoa mfuko wa maendeleo. Wanasema haya mambo tumeyazoea, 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 utabaki.
Yes.
Nasema tena, tutafanya penda.
Utabaki.
Tutafungua duka la kwanza, duka la pili, duka la tatu, alafu tunaajiri watoto wako dukani.
Yeah.
Kwani hiyo haipo?
Ipo.
Kwani ni ajabu kumwajiri mtu ndugu yako? Anaweza kama mtu mzima kamweka dukani. Na unamwambia fanya vizuri, fanya vizuri kutimua. Kutoka 16, 16, 21. Naweza kuandika. Lakini pia Waebrania 11 na mlango ule wa kwanza na wa tano. Namba 6. Mungu alitaka kuwafundisha, sio Mungu wa kusaidiwa kwa chochote. Yaani Mungu tunayemwabudu sio wa kusaidiwa.
Amen.
Mungu anajitegemea. Sio nasema nikusaidia, Mungu anajitegemea. Mungu ni wa viwango vingine. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu hasaidiwi wapendwa. Nataka nikutie moyo ulioko hapa, usiumie. Wala usitafute waganga wa kienyeji wala wachawi. Mungu wetu tunayemwabudu hasaidiwi. Mathayo 9:20-22. Yaani Mungu hajawahi kusaidiwa, alitaka kuwafundisha. 6, 7. Mungu alitaka kuwafundisha. Mungu ana uwezo kuliko miungu yote. Kutoka 1:15. Yaani Mungu ana uwezo kuliko vitu vyote.
Amen.
Aliwahi kugeuza maji yakawa nini? Yakawa damu. Aliwahi kupiga chawa. Aliwahi kuwapiga vyura. Kuna binti mmoja yuko Kilombero, sitamsahau. Ile binti alikuwa kabila fulani, siwezi kuitaja. Wakaona ametajirika ghafla binti. Kumbe binti yule alikuwa ameweka kitu chini ya kitanda. Kikianza kupiga kelele, watu wote wanajaa dukani. Akaolewa na yule mwanaume akahamia kwa yule binti. Sasa kijana yule akajisahau, akafagia nyumba. Alipofagia akakuta kuna kibuyu chini pale, akakifagia, alafu akakipiga teke. Vitu vikabadilika, sukari ikawa chumvi, chumvi ikawa sukari, vyote vikabadilika mle ndani. Binti alipokuja pale akasema, umefagia kitanda kitanda? Akasema ndio. Umeharibu kazi. Yule binti akawa maskini na hakuzaa tena, na yule mwanamke akamkimbia. Mungu tunayemwabudu hasaidiwi. Lakini jambo lingine Mungu alitaka kuwafundisha, mateso unayoyapitia kuna neema mbele yako.
Amen.
Vile unavyopita, unavyoteseka, anataka uvumilivu, anataka uwe na utulivu. Na ndio maana wale mapepe mapepe leo hiki hawafanikiwagi, wenye utulivu wanafanikiwa. Yaani kanisa hili kesho kanisa lile, umefungua biashara hii, umebadilisha, umeona mwenzako.
Mungu anataka utulivu, kwamba nilitoka hapa nikaingia hapa, niko hapa. Utulivu. Ukifanya kazi nyingi huwezi kufanikiwa. Samahani mzee George, umewahi kuuza vyuma? Umewahi kuuza vyuma baba? Vyuma hivi vya kukusanya barabarani? Ya maana machuma chakavu haya? Hapana. Si duka baba. Umeona? Sasa ukipenda kubadilisha mifumo ya mara kwa mara itakusumbua. Utapoteza mielekeo. Rafiki yangu mmoja tulikuwa tunafanya biashara kwa maharage, akabadilisha mfumo. Mimi nataka nikauze mbuzi. Kama mbuzi hawezi wewe. Kang'ang'ana, haya nenda bwana. Kaenda Singida, kafunga mbuzi 250. Wakamfungia geti ya kwanza Singida. Wakaja geti ya pili Gairo, wakaja geti ya tatu Dumila, wale mbuzi wote wakaisha, wakanywea. Walipokuja kufungia Morogoro, afika Dar es Salaam, mbuzi wote wakafa. Anarudi, jamani, kama ndio hivi, kama hatuchangiage mzembe. Akawa maskini mpaka leo. Anatembea mwenyewe, anaongea peke yake. Tukikutana mpa lifti. Tulia kwenye biashara moja, tulia kwenye imani ulionayo. Jambo la mwisho, hii inaweza kuandika wa Kutoka 3 mlango wa 7. Jambo la mwisho, Mungu alitaka kuwafundisha ana nguvu kuliko nguvu zote duniani na mbinguni.
Amen.
Kutoka 7 mlango wa 19. Mungu alitaka kuwafundisha. Unajua mwanadamu anaweza kuwa mjeuri, yani mimi Mungu nampenda, anaweza kaachia ugonjwa tu kitoko tu pa! Miezi 6 ndani. Una jeuri? Jamaa, una jeuri? Aliachilia kwa Ayubu. Ayubu alibaki na kitu. Mungu ana nguvu zote. Naomba usimame. Inua mkono wako. Wakati umeinua mkono wako, weka mkono mwingine kwenye moyo wako. Mimi sijui unapita jangwa gani. Usiogope jangwa unalolipita. Usiogope mapito unayoyapitia. Tunaye Mungu anayeweza. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Yawezekani jangwa la kuchelewa kupata mtoto. Yawezekani jangwa la kuchelewa kumaliza chuo. Yawezekana ni jangwa la kuchelewesha kuolewa au kuoa. Yawezekani jangwa lote ambalo unalipitia. Asubuhi ya leo Mungu yuko hapa.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Inawezekana uko hapa, unaweza kuja hapa mbele niombe. Mambo unayoyapitia tutataka Mungu afanye.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Kuna jambo unalolipitia, unamhitaji Yesu, unahitaji Mungu akusaidie uvuke salama.
Unafanya mambo